Lakini tunayo slogan kuelekea mchezo huu wa semi final. Mkurugenzi, hii kauli mbiu tulifanya vikao vingi kweli kweli kuipata, vingi kweli kweli, na sisi sio watu wa kubabaisha babaisha. Staff wote tukaitana, excitement ni kubwa, watu wanataka tuseme nini kwenda kwenye semi final. Tumeshakuwa na shangwe la kutosha kuanzia kwenye group stage, wananchi wameitika, tumekwenda kwenye semi final. Robo finali pale dhidi ya Rivers, tukaamua sasa twende pale na kivumbi na jasho, na kivumbi mlikiona pale, kivumbi na jasho kilionekana Benjamin Mkapa. Shukuru Mwenyezi Mungu, idea ya shangwe ililipa, watu walikuja wengi. Kivumbi na jasho, wimbo bora kabisa wa kwenye football ya Tanzania sasa hivi. Unasikia pia jana Singida tu wakiuimba kwenye mitaani, wimbo bora kabisa Kivumbi na Jasho. Kwenye quarter final tukawa na mafanikio, wananchi tukaimba pamoja. Sasa tukasema kwenye semi final, hii ni historical moment, ni historical moment. Tupo kwenye historia ya Young Africans. Klabu yetu haijawahi kucheza semi final ya CAF Confederation. Tupo kwenye historical moment hapa. Tuseme nini Afrika ijue? Tuseme nini East and Central Africa ijue sisi ni wawakilishi wao? Maana hapa tuzungumzi tu na Bukoba, Newala, tuzungumza na East and Central Africa wajue mwakilishi wetu kwenye michuano ya kimataifa amezungumza. Tukasema tuje na kauli mbiu inayosema our team our time, our team our time, yaani timu yetu wakati wetu. Timu yetu Yanga haimuhusu mtu mwingine, timu yetu Yanga, wana Yanga wote timu yetu, lakini pia ni wakati wetu kuzungumza na Afrika Mashariki na Kati. Ni wakati wetu kuipeperusha bendera ya Tanzania, timu yetu, hakuna mtu mwingine yoyote hapa. Sisi Yanga, Jumatano saa 10 jioni, timu yetu, na ni wakati wetu maalum kuipeperusha bendera ya Tanzania, kuiwakilisha East and Central Africa kwenye michuano ya CAF. Yaani sisi Yanga wakati huu tunakwenda kupambana na vigogo kutoka kusini mwa Afrika, kuna vigogo kutoka magharibi. Sisi Yanga tumeichukua East and Central Africa, tunakwenda kuiwakilisha. Kwa hiyo it's our team, our time. Mwananchi pote atakapopita kutokea sasa hivi, wewe usiongee maneno mengi, kwa sababu kutoka leo katikati hapa kuna mechi hapa, kuna nusu kaputi zitaendelea hapa. Wewe usibishane na mtu yote, mwambie sisi Yanga sasa hivi ni timu yetu na ni wakati wetu kuiheshimisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. It's our team and it's our time. Hata ikiwa uma inabidi mvumilie, yaani mvumilie kwa sababu hili jambo ni endelevu. Na huu ukimya maana yake dawa imeingia. Kwa hiyo tahadhari, msitikisike, sindano itakatia wapi? Tulieni hivyo hivyo. Sisi Yanga tunazungumza kwa niaba ya Afrika Mashariki na Kati. Yes. Weka vizuri mkurugenzi. It's our team, it's our time. Kwanza kuna raha unajua? Yaani safari ukisema mimi ni Yanga, kuna raha unaipata kwa sababu uko peke yako. Timu nyingine zipo Lindi, kuna shughuli zinaendelea. Yanga tuko Dar es Salaam tunaisubiri Afrika itusikilize. Our team, yani timu yetu jamani. Tumeteseka nayo muda mrefu, tumeunda hili timu linalotisha sasa hivi Afrika, tumeliunda wenyewe. Kwa tuko proud nalo timu letu. Lakini pia huu ndio muda wetu sasa wa kuiheshimisha Tanzania. Ndio muda wetu wa kumpa furaha pia rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama tulimuomba mama, tukifika semi final tuongezee zawadi ile ya goli la mama. Akasema wanangu nimwasikia. Mama yetu ni msikivu sana. Ameweka pale tano nyingine. Kwa hiyo semi final kila goli la mama ni shilingi milioni 10. It's our time. Hakuna mtu mwingine anagombea hiyo. Nusu kaputi hamna hata 100.
Goli hamna hata 100 kule Lindi. Lakini semi final kila goli 10 million brother, 10 million. Huu mwaka nisipooa sioi tena, kwa sababu michango yote ya harusi naiona inapita mbele namna hii, na mke ishapata shehe. Mke ishapata, mke ishapata 10 million guys. Mama ametoa kwa Young Africans akitambua kwamba huu ni wakati wa vijana wangu wa Young Africans kwenda kuitetea Tanzania kwa michuano ya Afrika. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, tunakwenda kwenye jioni ya kihistoria Benjamin Mkapa. Tunakwenda kwenye jioni ambayo Mwenyezi Mungu akikupa afya njema akakuamsha salama, usikubali kubaki nyumbani. Hii inaweza ikawa nafasi yako ya mwisho wewe kuiona semi final. Hatuombi Mwenyezi Mungu hivyo, lakini inaweza. Kwa hiyo usikubali. Huu ni wakati wako mwana Yanga, ni wakati wako mshabiki na mwanachama wa Young Africans kutembea kifua mbele kwenye kila mtaa. Hata kama upo nje ya nchi ya Tanzania, uko Kenya, jivunie. It's your time kutamba, it's your time kuvimba, kwa sababu timu yako imekuheshimisha. Na malipo ya hawa wachezaji wetu, benchi la ufundi na viongozi, ni nyie kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Itakuwa jambo la aibu, Afrika nzima inatazama timu kubwa Afrika Mashariki na Kati inacheza, alafu uwanja una magepu. Yaani itakuwa jambo la aibu kwelikweli, mwana Yanga umeitia timu yako. Na hiyo fahari ya wewe kuwa Yanga, kuwa shabiki wa timu ya semi final itapotea kabisa. Kwa ni waombe mashabiki wa Young Africans, guys, it's our time. Tukutane kwenye Jumatano ya kihistoria pale Benjamin Mkapa. Tukutane Jumatano ya kihistoria pale Benjamin Mkapa. Hii fahari ambayo tunatamba nayo sasa hivi mitandao ya kijamii, wallahi kilele chake hii fahari ni sisi tuilete fainali ya Afrika Benjamin Mkapa. Na insha Allah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu itakuja fainali ya Afrika hapa. Itakuja fainali ya Afrika hapa. Lakini hiyo ni stage ya mwisho. Hapa mbele yetu tuna mfupa mgumu kwelikweli. Asiwadanganye mtu. CAF Confederation haina timu dhaifu, asikudanganye mtu. Marumo Gallants is one of the best team, one of the strongest team ambayo ilifika Egypt na ikamanage kupata sare tena kwa Pyramids kusawazisha dakika za mwisho. Timu ngumu kwelikweli, ni mfupa mgumu kwetu sisi kwenye semi final. Hatutakiwi kuingia kwa kubakisha bakisha bakisha vitu hapa. Let's unite taasisi yote ya Young Africans. Twendeni kwenye hii mechi tukijua kabisa dakika 90 za Benjamin Mkapa ni dakika 90 muhimu kwenye historia ya maisha yetu. Na this time tunaanzia nyumbani. Tusibaki na ile perception kwamba Yanga ikiwa away inaweza kumkanda mtu huko huko. No. Home ground advantage duniani kote, kila mtu anaitaka. Kote duniani. Na sisi tusibeze kusema timu yetu itashinda ugenini tu. Hawa Marumo wameweza kumanage kupata sare wakiwa Misri. Sio watu wazuri hawa. Sio watu wazuri kabisa hawa jamani. Sitokee mtu akawadanganya wana Yanga. Marumo sio watu wazuri. Lazima tujiandae nao vizuri. Na sisi mashabiki, pati yetu sisi ni kwenda kuwapa hamasa wachezaji wetu, kuwapa motisha, kuwapa ari, kuwapa nguvu ya kwenda kutupambania, kutuletea fainali Benjamin Mkapa. Fainali ikija hapa, maana yake ndugu zanguni, fainali ya Afrika ikija hapa, maana yake sisi hata waandishi wa habari na sisi ndo mara ya kwanza mtaanza kuona mic za nje zinakuja. Sasa nyinyi mnaanza kujua kizungu kidogo. Mshare experience yenu bwana, Yanga mnaionaje? Na kama naona unajua pale nakuja watu kutoka sijui Egypt huko. How do you know Yanga? Na wewe unapata nafasi ya kujua kizungu na watu wa nje. Fainali ya Afrika ni jambo kubwa kwenye mpira wetu. Nyinyi wote sasa hizi mnaishi hapa kwenye Wikipedia hapa. Mkiuliza fainali mnaenda kwenye simu. Lini Tanzania iliona mechi ya fainali? Google tena wanajaribu kutafuta kumbukumbu. Hii hatuna uhakika sana. Watawajibu hii hatuna uhakika sana kama iwe kutokea au ndio mambo ya mashuhuri ya Biola. Google anaeleza pale. Kwa Opportunity ni hii. Watanzania, opportunity ya kuishuhudia mechi ya fainali Afrika ni hii. Lakini hatuwezi kufika hapo kama hatujamaliza huu mfupa wa Marumo hapa. Narudia kuwasisitiza, Marumo is one of the best team, one of the strongest team ambayo tunakwenda kucheza naye. Tunahitaji Young Africans tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, na inshallah huu utakuwa wakati wetu kwenda kupata mafanikio kwenye michuano ya Afrika. Hamasa. Tunaanza lini hamasa? Tunafanyaje hamasa? Watu waje uwanjani. Mkiangalia hapa kipindi ni kifupi sana, kutoka leo Ijumaa yaumul Juma kuelekea siku ya Jumatano. Sasa hapa tutakuwa na hizi shughuli za wenzetu wa UNICEF kwenye hii kampeni ya kutoa elimu na uelewa kwa magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tutawatangazia mashabiki wetu, hata tuka-align vizuri, tutawatangazia hamasa itakuwaje. Lakini la kwanza na la msingi, hili muhimu kulisema, Jumapili, siku ya Jumapili saa 8 kamili mchana, uongozi wa Young Africans chini ya mkurugenzi wetu hapa wa mashabiki na wachama CPA Haji Mfikiwa, weka na cheo mbele CPA. Na uzuri wa Yanga tuna viongozi shule imo. CPA Haji Mfikiwa, msomi tuko naye. Msomi mwingine akimbiza watu jana pale, tuna wasomi. Msomi mwingine jana kaenda mahala 10 minutes watu yayu, dakika 10 chache yayu. Msomi mwingine kafanya jambo jana. Jumapili saa 8 kamili mchana, makao makuu ya club. Hii tutalisema hapa ili viongozi wengine wapate kutambua kabisa, taarifa ifike. Saa 8 kamili mchana, uongozi wa Young Africans chini ya mkurugenzi wetu wa mashabiki na wanachama CPA Haji Mfikiwa, tutakuwa na mkutano maalum na viongozi wote wa matawi wa Young Africans. Wote tutakutana makao makuu ya klabu ya Young Africans. Tumesema it's our team na it's our time. Tunaanzia kwanza kukutana Yanga wote Jumapili saa 8 mchana, viongozi wote wa matawi na ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam, mkiweza kuja njooni. Njooni Yanga, tupange jambo letu kubwa kuelekea Jumatano. Lazima tuwe wamoja, na niliwaambia mimi kwa umri wangu hakuna siku nimewahi kuishuhudia Yanga ikiwa pamoja ikashindwa kufanya jambo. Tunapokuwa wamoja tu, mafanikio yetu kupatikana guarantee 100%. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wa matawi wote, siku ya Jumapili saa 8 kamili mchana, makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani, mnakaribishwa wote kuja kujadili jambo la kihistoria la semifinal. Mkurugenzi, nikupe muda huu uzungumze kidogo, waeleze watu kuhusu taratibu za viingilio hivi ambavyo tumeweka na nini sasa unawaambia wanachama.